Chama cha Mapinduzi CCM kimeadhimisha miaka 42 tangu kuanzishwa kwake, ambapo mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Dr. John Magufuli amesema nchi chini ya uongozi wa chama hicho inaenda kwenye mwelekeo mzuri. Dr. Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania amesema wanatambua bado kumekuwa na shida nyingi, lakini chama na serikali vitaendelea kuwapigania wanyonge, ikiwa ni pamoja na kupata mahitaji yote muhimu ya kibinadamu. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Happy birthday CCM. Happy birthday, happy birthday, happy birthday CCM.
Wimbo wa kusherekea miaka 42 ya CCM ulioimbwa katika maeneo mawili tofauti katika siku hii ya kumbukumbu ya kuasisiwa kwa chama hicho. Mwenyekiti wa CCM Taifa katika maadhimisho haya amefanya ziara kutembelea kampuni ya Africa Media Group inayomiliki Channel 10 na Magic FM, ambavyo vyote ni mali ya Chama cha Mapinduzi CCM, kisha akapeleka ujumbe kwa wale wote wenye vyombo vya habari.
Tanzania haiwezi ikawa soko la kuangalia vyombo vya habari kutoka nje. Watu waangalie nje, lakini vyombo vyetu viwe ndio directive ya maisha ya Watanzania milioni 55. Vyombo vya nje kamwe haviwezi vikazungumza yaliyo positive ya nchi yenu. Watazungumza leo wamekufa wangapi, na ndio maana mnaona wanaonyesha wamepigana wangapi kwenye nchi fulani. Kila siku they are always negative. Positive hawawezi wakazungumza. Sasa mna wajibu ninyi kama vyombo vya Watanzania, na hii inatoa wito kwa vyombo vyote vya TV na radio, mna wajibu wa kuzungumza yaliyo positive katika nchi zetu.
Mwenyekiti wa CCM akapata nafasi ya kutembezwa kwenye maeneo mbalimbali katika jengo hili la African Media Group. Kisha alipotoka nje ya jengo akakutana na watu kadhaa waliokuwepo, naye akawapa nafasi ya kupeleka maneno machache kwa wanyonge wa nchi hii.
Tumeanza kupambana na rushwa kwa sababu watu wanyonge walikuwa wamekosa haki katika nchi yao. Wale nitahakikisha nalala nao mbele mpaka mwisho wa dunia hii.
Kisha akatembelea jengo la kitega uchumi la CCM, yaani Sukita, lilopo mtaa wa Lumumba, pamoja na ofisi ndogo za chama hicho, na hapa watu waliokuwa pembeni wakapata nafasi ya kulipiwa hata madafu. Chama cha Mapinduzi CCM kilianzishwa tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa vyama viwili vya ASP na TANU, ambapo kabla mfumo wa vyama vingi hapa nchini haujaanzishwa. Kuzaliwa kwa chama hicho ilikuwa ni sherehe kubwa, tofauti na ambavyo inafanyika sasa.
Mapema leo nilizungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Dr. Bashiru Ally kuhusu miaka 42 ya kuzaliwa kwa CCM. Kwanza nilitaka kufahamu hali ya kisiasa ilivyo ndani ya CCM.
Chama ndani ya chama kimeimarika zaidi kwa maana ya umoja miongoni mwa wanachama. Chama kinaendelea kuendeshwa kwa vikao, taratibu zote za kikanuni na kikatiba zinaendelea kufuatwa. Chama pia kimeanza kujiimarisha kiuchumi na kimeanza kujitegemea kiuchumi. Tuna miradi mipya imeanzishwa na kuna baadhi ya mali za chama ambazo zilikuwa zimetelekezwa au zimeporwa zimerejeshwa. Tunapata wanachama wapya kama unavyosema, tumepata pia viongozi kutoka kwenye vyama vya upinzani. Kwa hiyo kwa ujumla uwezo na nguvu za chama vimeongezeka.
Unaweza kufahamu ni kiasi gani hadi hivi sasa zimekwisha patikana katika kuhakiki na kurudisha mali hizo za chama, na pengine tukafahamu pia wale ambao walihusika ni adhabu gani tayari zimetolewa?
Kama nilivyokueleza, ziko timu kadhaa zinaendelea. Zoezi hili kidogo ni gumu na linahitaji uangalifu wa hali ya juu. Tunahitaji kufanya hivyo kwa uwazi, kwa misingi ya uwajibikaji, lakini pia kuheshimu haki za pande zote. Kwa hiyo timu zinaendelea. Kuna maamuzi mengine yanafanywa ngazi za mikoa, maamuzi mengine yanafanywa ngazi ya jumuiya za wazazi.
Baraza la wadhamini pia linaendelea kutupa miongozo chini ya Mama Anna Abdalla ili kuhakikisha kwamba mali zote za chama na jumuiya zinakuwa katika usimamizi mzuri.
Comrade Bashiru, tangu umeingia kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi umekuwa ukizungumzia sana kukirudisha chama katika misingi yake. Katika hili hadi sasa umefanikiwa au chama kimefanikiwa vipi?
Tangu nimeingia, napenda kutamka dhahiri kwamba najisikia fahari kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki, kwa sababu sasa hayo ninayoyasema ndiyo yanayofanyika. Ujenzi wa taifa unaendelea vizuri Tanzania bara na visiwani. Kama unafuatilia, ujenzi wa taifa ni pamoja na kujenga uchumi wa kitaifa. Taifa letu linajitosheleza kwa chakula. Usalama wa chakula ni jambo muhimu sana. Sasa hivi serikali inahangaika kuhakikisha kwamba mirija ya unyonyaji, hasa kuwanyonya wakulima na wafanyakazi, inakatwa. Kama unafuatilia unaweza ukaona tunafuatilia zaidi unyonyaji katika sekta za kilimo, kilimo cha mazao ya biashara, kahawa, chai, tumbaku, korosho, alizeti na hata kwenye katani. Bado hatujafanikiwa vya kutosha, lakini juhudi zinaonyesha dalili njema.
Chama cha Mapinduzi kinaendeshwa kwa misingi na kanuni, na hii ipo tangu wakati wa enzi za TANU na Afro Shirazi. Kuna masuala yanazungumzwa katika vikao vya chama na kutolewa maamuzi huko huko, lakini katika siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia malumbano kati ya viongozi na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya vyombo vya habari. Utamaduni huu sasa unaanza kuwekwa kando.
Hili ni tatizo la jamii yetu yote, si kwa Chama cha Mapinduzi, nadhani hata kwa vyama vya upinzani. Umezuka mtindo, na hili ni tatizo kubwa kwamba mambo ambayo yanajadiliwa kwenye mitandao, hasa mitandao ya kijamii, mengine yalitakiwa yajadiliwe kwenye vikao. Sasa haya ni mabadiliko ya teknolojia ya mawasiliano ambayo inahangaisha jamii zote duniani, na udhibiti wake ni mgumu sana. Na kwa kweli inakuwa vigumu kati ya kuweka uwiano, watu kuwa huru kujadili na wakati huo huo kudhibiti mijadala hiyo ili izingatie kanuni na taratibu.
Unaitazama vipi CCM hivi sasa inatimiza miaka 42, umri wa mtu mzima, miaka 10 ijayo mathalan, unaitazama vipi CCM ijayo ya miaka 10?
Ninavyoiangalia CCM chini ya uongozi wa Dr. John Magufuli wa miaka 3, kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa ulinzi na kutupa neema, kama Mwenyezi Mungu pia ataendelea kuwabariki wa Tanzania kuiunga mkono CCM, tukaendelea kushinda, miaka 10 ijayo ni miaka ya ustawi. Kama unavyofuatilia, kama unafuatilia, tunayo mipango ya masafa marefu ya kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme wa bei nafuu. Mipango hiyo kama Mwenyezi Mungu akijalia ikakamilika, tutaweza kuimarisha misingi ya uzalishaji mali wa taifa letu. Tunayo mipango mikubwa sana katika sekta ya elimu. Tumepanua sana sekta ya elimu na bado tunahangaika kuboresha ubora wa elimu.